Karibu Tuzo Online.
Hatuna kumfunga Yanga taifa, tuna kumdhalilisha Yanga taifa sisi. Pesa ambayo imetumika ni pesa ya GSM. Yaani Yanga aongoze kwa point 10. Sawa, aongoze kwa alama 10. Halafu bado michezo mitano. Simba anatoa ubingwa msimu huu. Sasa kamjibu za kazi, TFF na bodi ya ligi amemkamata sasa. Akajitetee kule sasa. Ahmed Ally
Kwa Ahmed Ally ni mjanja kuliko Ali.
ana akili kuliko Yanga wote. Anawapiga Yanga moja kwa moja, yani hatoi kauli ambayo ina utata. Wewe TFF utamfungia Ahmed kwa sababu kawasema Yanga. Season hii sawa, ubingwa wa NBC Premier League. Hata waungane vilabu vyote 8 vya GSM. Hakuna mtu akuzuia Simba sitatoa ubingwa msimu huu. Ally Kamwe ana kauli ambazo sio za kimpira, ndo kama ambavyo nimekwambia mwanzo. Juzi kuna kauli aliposti Ally Kamwe. Mimi nimekaa na watu wa Simba karibu nikawaambia na watu wa Yanga. Haya maneno anasema Ally Kamwe ni akili za kitoto.
Pale juu kileleni ni kama vile kumekuwa hakuna yule ambaye ni makazi yake rasmi. Jana Dar es Salaam Young Africans wametoa kipigo kizito, mabao 6-1 kwenye uwanja wa KMC, kipigo ambacho mnyama hajawahi kukitoa msimu huu.
Inategemea ndugu yangu na target za timu zipoje kaka. Sisi Simba tunacheza game tukiwa tuna plani nyingi. Sawa. Plani ya kwanza ya mnyama ni kucheza ukiwa na maintain kwenye kuwajenga wachezaji kuelekea michuano ya kimataifa. Hatuwezi kucheza game kwa watoto tunakimbia tu mwanzo mwisho tafute magoli tu. Sio moja ya malengo yetu. Na mpinzani wetu hajiamini. Yaani anavyoamini Yanga anaweza kamaliza ligi akiwa sawa point na Simba. Sasa tuna pressure hiyo kaka.
Kwamba
Hatuna pressure hiyo sisi.
bwana,
Tunataka tuchukue ubingwa kwa point na sio kwa magoli.
hayo ndo malengo yenu nyinyi,
Ndio target zetu. Tuna ubora kaka. Yaani ushajenga timu alafu uanze kuvizia vizia nani vitu vidogo vidogo kama hivyo. Ushajenga timu imara, kinachofuata unashinda game zako. Halafu unamwacha mpinzani ahangaike yeye sasa. Ndo kama kinachotokea sasa hivi. Unacheza dhidi ya KMC unashinda goli.
kwamba wananchi wanahangaika.
Ndio kinachoendelea sasa hivi kaka. Vita ya pointi washakubali kushindwa. Wanahitaji kutuhamisha kwenye pointi twende kwenye magoli, huko sisi hatuji.
Kwa kumbe mtego
Wanachohitaji wao. Lakini sisi huko kwenye magoli hatuendi. Sio kama tunaweza kufunga. Kwani tungeamua kumpiga Prison nani tusingempiga juzi?
kwa nafasi anazokosa Ateba zile.
Sasa kwani jana wamekosa nafasi ngapi?
Watu wanasema Ateba ile ilizidi ile.
Ateba ilizidi.
Isla jana kafunga pale alipokosa Ateba pale.
Max ashakosa goli yeye na Nyavu. Mechi na Prison. Yeye na Nyavu ashakosa goli. Sasa naye tusemeje sasa? Yaani ni makosa ya kawaida kwenye mchezo.
Kwa sio jambo geni mjini hapa.
Kukosa goli jambo geni kaka?
Lakini sio kwa striker ambaye mnamtegemea.
Kukosa goli sio jambo geni. Ana magoli mangapi mpaka sasa hivi?
8.
Ana magoli 8. Sasa striker ambaye anaongoza na goli ngapi?
Ana magoli 9.
9. Sasa utampuuzaje striker mwenye goli 8 ambaye alikuja tayari ligi ishaanza? Hakwenda hata pre-season na timu, lakini katupia goli 8.
Wananchi wanasema kitakwimu Prince Mpumelelo Dube ana magoli 8 assist 7. Mtajieni, wanataka listi ya mfungaji ama striker ambaye ana takwimu kama zake, amehusika kwenye magoli 15.
Of course inawezekana ikawa hakuna, lakini Dube ameenda pre-season na timu. Amerudi na timu, ni mchezaji ambaye alikuwepo muda wote hapa. Yaani Dube wangemweka Dube na Mzize. Sisi kwenye vitezo ndogo ndogo sisi hatuingii. Kwa sababu striker wetu kinara amescore goli 8. Sawa. Kwenye goli 8 ambazo amescore yeye, ameingia ligi shanza. Kama twende kwenye takwimu, basi atuambie kwamba Aucho ni kiungo namba 6, amecheza takwimu ngapi mpaka sasa hivi? Amepora mipira mara ngapi mpaka sasa hivi? Alafu tumweke na Kagoma. Halafu atuambie kwamba Diarra na Musa Kamara, Nani mwenye save nyingi? Nani mwenye clean sheet nyingi mpaka sasa hizi? Twende kwenye fullback hawa. Kulia na kushoto. Nani ana goli nyingi, nani ana assist nyingi?
Kwa kama vita ya takwimu twende kila sehemu
Yaani kama shida ni vita takwimu, tuingie kwenye maeneo yote. Alafu twende kwa kocha sasa.
mpaka kocha.
Twende mpaka kwa kocha.
Sasa
Yaani tuchukue makocha wote wanne au watatu ambao wamefundisha Yanga, tuweke dhidi ya kocha mmoja Fadlu hapa.
mchukue takwimu za makocha wote.
Yaani tuanze na nani yule, tuanze na Gamondi, tuje na Bwana Side, tuje na huyu sasa hivi huyu Sijui katokea wapi huyu waliopeana sijui ndo nani.
Gamondi. Mirudi
Tuwachukua makocha watatu wa Yanga, tuweke dhidi ya nani Fadlu Davids. Tuangalie je takwimu zao, nani ana takwimu bora? Sawa. Wasingie kwenye kichaka kwamba labda Dube kafunga kafanyaje kwamba labda ndo ajifichie pale. Overall season hii Simba ina takwimu bora kuliko Yanga. Season hii tunapozungumza Simba wana takwimu bora kuliko Yanga Afrika. No doubt.
ambazo katika nini? Ni katika pointi tu au katika nini?
Sio katika pointi tu. Yaani idara ambayo labda pengine wanatuzidi ni kwenye magoli ya kuscore. Lakini kwenye kuruhusu magoli wameruhusu magoli mengi Yanga. Unaelewa hicho kitu? Yaani kwenye kuruhusu wameruhusu goli nyingi kuliko Simba. Wameshinda goli nyingi eh?
8-6. Goli 8-6.
Of course 8-6. Maana yake wao Yanga ukuta wao unavuja. Sasa utakuja utavimbaje sasa? Na hicho sio kwa bahati mbaya, kwenye pointi Simba anaongoza kwa pointi nyingi kuliko Yanga. Yanga anaongoza kwa pointi kwa sababu tayari ana mchezo ambao fanyaje ameshazidi. Lakini kabla ya game ya Yanga tukiwa tuko sawa kwa sawa kwenye mechi, Simba alikuwa juu ya Yanga kwenye pointi. Maana yake sio takwimu za bahati mbaya. Lakini season hii kaka, toka mwanzo mimi nishasema Yanga wanacheza kama timu za academy.
Kwamba
Sawa. Kwamba hawana malengo ya kesho. Tunacheza game dhidi ya KMC.
si wanataka ubingwa au mimi ndo huwa siwasikii?
Sasa waandaji ubingwa washaupata?
Bado si ndo wanaopambania
Mbona game dhidi ya JKT Tanzania hawajaupata?
matokeo. Si ajali kazini
Hawajapata matokeo. Ajali kazini. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Moja ya kitu ambacho kimefikisha Simba hatua ya quarter final na michuano ya CAF ni kujaribu kucheza na kubadilisha mbinu kwenye kila game. Kwamba game dhidi ya Prisons ushacheza kwamba ashakupa ladha hii ya mchezo huu. Tayari mchezo huu unaumudu. Yes, labda nikicheza dhidi ya RS Berkane first half akanipa mchezo huu, lakini tukirudi akachange ndachezaje. Kwamba unavyoingia first half tofauti na unavyomaliza ni tofauti. Hivyo ndivyo malengo ya timu kubwa ambavyo wanavicheza. Ndio maana National Ahly mpaka leo hujui anachezaje, hujui mfumo wake. Anapaki basi, anashambulia ama anachezaje. Anatumia viungo ama mawings. Yaani uelewi. Lakini mwisho wa msimu anatoa mataji, anatulia pale. Kwa malengo ya Simba sio kushinda magoli mengi kwenye mchezo mmoja. Tutashinda endapo utafanikiwa kucheza first half vizuri na kipindi cha pili kubadilisha mbinu ikakubali pia. Si kitu malengo ya msimu mzima, sio malengo labda ya mechi mbili tatu.
kwamba goli 6 hizi hazijakushtua kabisa.
Kuna siku moja nishiriki kuambia kitu kimoja Tuzo, kwamba yani Yanga aongoze kwa point 10. Sawa, aongoze kwa alama 10. Halafu bado michezo mitano. Simba anatoa ubingwa msimu huu.
Yanga hii baki mechi 5 aongozi alama 10.
Hiyo Yanga unaijua wewe. Toka nimeongea kauli Simba akapoteza pointi 2 pale. Wananchi kaa kileleni kwa kutafuta pointi 1. Iko wapi hasa pointi 1? Yaani kaa leo game ijayo karudi kwenye nafasi yake pale. Msimu ni msimu baya ubwela kaka. Tunakupiga ndani, tunakupiga na nje. Yaani utabaki unalia tu kila siku, utabaki unalalamika kila siku. Ukija kulia unapasuka, kushoto unapasuka. Juzi kapiga kapoza dhidi ya JKT hapa. Kamlaumu nani?
Umewatuma.
Akasema tumewatuma. Sasa hapo bado kaka, yani hapo bado atasema sasa tumewatuma msimu huu. Atahangaika. Sisi kazi yetu tunamuua Namungo, tunamuua Coast, tunamuua Azam. Alafu tunamwambia mwananchi njoo Benjamin Mkapa tarehe 8 Machi sasa.
Wanaitaka hiyo.
Wao sisi tunaitaka.
Huko unakwenda wao wanaitaka.
Yaani Simba hii kwamba shindwe kuiogopa. Wana ujasiri gani wao?
Yaani wao kwa mfano jana wakati naongea na mashabiki wa Yanga wanasema wao kila mtu ashinde mechi zake, na katika kushinda kila mtu mechi zake wao wameiweka ya Simba kwao hilo, yani ni jambo ambalo hakuna maelezo mengi, wanaenda kushinda, washafanya hivyo sana mechi 4 mfululizo.
Sasa kufanya hivi kwenye mechi 4 mfululizo, yani bado haiondoi kwamba labda Simba haiwezi kuwini dhidi yao. Ukitoa mechi dhidi ya Tabora ya juzi, Yanga alisha kufungwa na Tabora? Hajawahi. Maana yake Simba sio kwamba Simba hana ubavu wa kumfunga Yanga. Sawa. Lakini game zilizopita Simba tulikuwa na quality ile. Game iliyoisha ya 1-0, mwamuzi alifanya makosa mengi, akampa Yanga ushindi.
Sawa, lakini season iliyoisha Simba hatukuwa na quality. Unamtegemea playmaker wa timu ni Clatous Chota ni Chota Chama. Ashachoka. Tayari ana mapenzi na timu nyingine ambayo iko upande wa pili kule. Ashaanza kula hela za watu kule. Atachezaje vizuri? Wings ni Saido Ntibazonkiza. Kiungo kata umeme ni Saido Kanuti. Sawa. Maana yake bado timu yako haina quality kwenye maeneo mengi. Sawa. Lakini Simba season hii sasa ukianzia Pin-Pin Camara, uona mashaka gani? Ndio maana kwenye hesabu zetu sisi Simba hatujui kwamba labda yeye atafungwa ama atofungwa. Ila sisi tutashinda mechi zetu. Ila mechi ya Machi 8, yani mechi ya tarehe 8, sisi kama wana Simba ndio mechi yetu do or die.
Ya tarehe 8.
Hatuna kumfunga Yanga taifa, tuna kumdhalilisha Yanga taifa sisi. Tarehe 8 mechi kocha ile nani Fadlu anadhalilika Yanga Benjamin Mkapa.
Sio mnakuja kumfunga.
Hatumfungi Yanga, tutamfunga KMC, tutamfunga Namungo, tutamfunga Akosi, tutamfunga Azam. Tuje kumdhalilisha hapo.
Kumbukumbu hizi.
Kwa sababu tuna hasira naye. Tushampiga goli moja Yanga, tushampiga mbili, tushampiga tatu, 4, 5, 6. Kwa nini tushindwe kuja kumfunga Yanga tarehe 8? Alafu ile Simba msimu uliopita ni Simba ambao kila mwana Simba alikuwa anapiga kelele. Yaani ile nguvu moja ilikuwa hakuna. Umeelewa? Mashabiki wa Simba wanataka waje taifa, timu ifungwe, watoke nje waanze kuongea kulalamika. Sawa. Lakini Simba msimu huu kwenye asilimia 100 ya mashabiki unakuta ni asilimia 0.1 0.2 ndio mashabiki ambao mpaka leo wanategemea Simba ifanye vibaya ili wapate content mtandaoni. Maana yake ile nguvu, ile power sasa ishaunganika sehemu hii, sehemu moja, uongozi kitu kimoja, mashabiki kitu kimoja, benchi, wachezaji, kila kitu tuko pamoja. Kwani Yanga hatufunge?
Shebi, kuna taarifa ambayo imetoka kwenye bodi ya ligi. Ni juzi kama sio jana mapema kuhusiana na msemaji wa klabu ya Yanga ALIKAMWE amepelekwa kwenye kamati.
Sasa mimi nafikiri ndo ile kauli sasa nataka tuthibitishe hapa mimi na wewe. Mimi nanukuu kama
Tuthibitishe au nithibitishie na watazamaji?
sasa basi mimi nithibitishe, hata utathibitishe kimoyomoyo tu. Yale maneno alosema Haji Manara alivyokuwa na akili timamu akiwa Simba. Tunamnukuu Haji Manara. Watu wote wanaojihusisha na Yanga akili zao kama hamnazo, kasoro watu wawili, Mzee Sunday Manara na Mrisho Jakaya Kikwete. ALIKAMWE katajwa pale.
Hajatajwa.
ALIKAMWE ana kauli ambazo sio za kimpira, ndo kama ambavyo nimekwambia mwanzo. Juzi kuna kauli aliposti ALIKAMWE. Mimi nimekaa na watu wa Simba karibu nikawaambia na watu wa Yanga. Haya maneno anosema ALIKAMWE ni akili za kitoto. Mwanzo wa msimu watu wanampigia kelele GSM kwamba anadhamini timu nyingi. Umeelewa? Maana yake bodi ya ligi na TFF wanatukanwa kwa ajili ya jambo hilo. Wanapokea lawama. Pamba Jiji anamfunga Azam. Umeelewa hicho kitu? ALIKAMWE anatoka anaposti kwamba vilabu vinavyodhaminiwa, umoja wa vilabu vinavyodhaminiwa na GSM tumefurahi.
Lakini sasa alikuwa anamjibu Zaka za kazi aliyosema mtuombee tunaenda kucheza na vilabu vinavyodhaminiwa na GSM.
Sasa kamjibu za kazi, TFF na bodi ya ligi wamemkamata sasa. Akajitetee kule sasa. Kwa akili ndogo ya kawaida, kiongozi wa taasisi, sawa, taasisi yako inashutumiwa na rushwa. Mamlaka inakukia kifua na inakulealea. Halafu na mtu ndani ile taasisi ambayo kwamba anashutumiwa kwenye jambo la rushwa anatoka kuongea utani nje. Ah, bwana sisi tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Mamlaka inakuelewaje? Ambao mamlaka ishamu kwenye kifua.
Wewe miongoni mwa maandiko ambayo bodi ya ligi wamesema kwamba yamemponza, hilo pia unaona lipo ndani ya
Yani hilo kama halipo wanatakiwa aliingize hilo haraka sana. Kama halipo wanatakiwa aliingize. Na bodi ya ligi watambue na TFF kwamba wakati Simba tunapiga kelele kuhusu jamaa kudhamini vilabu 8, tulikuwa tunamaanisha kwamba itafikia hatua watapata kiburi cha kuongea wanavyojisikia.
Hadharani.
Tulimaanisha hivi. Unajua waandishi wa habari na Watanzania wengi walijua Simba anamogopa GSM, wanamogopa Yanga. Hatukuwa na maana hiyo, hatuwezi kumwogopa GSM wala Yanga sisi.
Ila mnaogopa nani kama mnamlalamikia GSM afu mnasema
Lengo letu sisi kwamba TFF na bodi ya ligi wasije wakaja kutukanwa baadaye. Yaani sisi lengo letu wao bodi ya ligi na TFF baadaye wasije wakaonekana kwamba mpira wao wanaoendesha ni wa kihuni. Kwa sababu hii timu ambayo wanaipa kongole Yanga hii hawana hekima hata kidogo. Matokeo yake ndo hayo. Anashinda Pamba, Msemaji wa Yanga anamuingiza GSM. Maana yake ile mechi Pamba dhidi ya Azam, GSM na vijana wa Jangwani na wao wengine kina Ken Gold walikaa cabinet ya timu 8. Wakacheza mechi dhidi ya Azam wakamshambulia. Sawa. Ndio maana sio kwa mujibu wa ALLY Kamwe.
Hiyo ni kwa mujibu wako, lakini kwa hiyo ile kauli wewe ndio umenaniliwa.
Umoja, hebu tuzo kwanza elewa. Umoja wa vilabu vinavyodhaminiwa na GSM tumefurahi. Ni viko vingapi? Kama mna umoja wa vilabu mnadhaminiwa na GSM, maana yake kuna viko vyenu mnakaa. Na moja ya kamati zenu ni kamati ambayo imemwangamiza Azam FC Mwanza. Umeelewa? Pesa ambayo imetumika ni pesa ya GSM. Na Simba tumeenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji Mwanza, tumefanyiwa fujo na serikali nzima mkoa wa Mwanza. Unajua ni nguvu ya nani ile? Sio wamejionyesha wenyewe juzi.
Kweli ndio ilikuwa nguvu yao.
Ndio maana unaambiwa ukimya nao nijibu. Yanga waliwapa watoto kiburi, wakawapa na nguvu wapambane na sisi, wakatumia mpaka mamlaka za nchi wapambane na sisi. Umeelewa? Lakini matokeo yake tumefanyaje? Tumewaadhibu. Sasa Azam ukubwa wa Simba hana. Umeelewa? Kwa hiyo hizi nguvu wanazotoa kwenye umoja wao, watakuwa wanawatesa wakina Azam, wakina Kimsisi, kina nani?
Sio Simba.
Lakini ukija kwa mnyama hapa watatulia.
Lakini wengi wanasema ALLY Kamwe machapisho yake mengi yalikuwa ni kutetea kuhusiana na waamuzi, wamekuwa wakiwapendelea sana nyinyi.
Sasa ALLY Kamwe kutetea kutokana na waamuzi, ALLY Kamwe hakuwashutumu waamuzi msimu huu kwamba anabeba Simba.
Si ndio hiyo wanasema ndio kilichomponza, na watu wanasema ni haki yake kwa sababu ni kweli matukio haya yametokea.
Hapo anashutumu au anatetea?
Anatetea haki ya timu yake
Hivi kwa akili yako Simba na Yanga nani anabebwa?
na marefa.
Wewe kwa akili yako.
Nyie wote mnafaidika.
Hebu nitajie tukio moja la Simba. Ile penalti ya Dodoma Jiji, mtu anakavunjwa miguu.
Hayo umesema wewe.
Wapi Simba kabebwa msimu huu? Basi mzee wa tuzo ni turudi.
Offside, offside, offside goli la ngoma lile na Azam.
Turudi. Sawa. Tuanze mechi ya juzi. Simba na Prison, yale magoli matatu. Hebu kata goli moja pale.
Nikatae tena.
Kata goli moja pale ambako baba Simba kabebwa pale. Tuanze na msumari wa kwanza wa nani wa Jean Charles. Mpanzu Chasambi. Magoli yote ya kiufundi kaka. Ngoma dhidi ya Azam, Ngoma kakimbia mabeki, ni offside trick ile. Yule ni professional kaka. Kacheza Botola Pro Morocco. Yule kacheza Morocco, ligi ya Morocco. Ana akili kubwa kimpira. Mabeki wa Azam mpaka mabeki, mpaka mashabiki na wachambuzi pia na watu wa Yanga kawadanganya.
Kamchezesha refa mpaka mabeki.
Kwa msimu huu kaka ALLY Kamwe amekuwa na kauli nyingi ambazo sio za kujenga mpira wa Tanzania. Sawa? Sio za kujenga mpira wa Tanzania. AHMED ALLY akiongea ananyoosha. Lakini kwenye maudhui ya lugha ukiangalia maneno ya AHMED ALLY, yani uone ukambane wapi? Umeelewa? AHMED ALLY
Kwa AHMED ALLY ni mjanja kuliko ALLY.
ana akili kuliko Yanga wote. Anawapiga Yanga moja kwa moja, yani hatoi kauli ambayo ina utata. Wewe TF utamfungia Ahmed kwa sababu kawasema Yanga. Kamsema Singida utamwita kwenye kamera kwa sababu kamsema Singida.
Kwa AHMED ALLY anachofanya yeye ni kwenda, nataka nikamgonge huyu Yanga, nikamgonge Singida.
Yani anaingia moja kwa moja kwenye key point.
Haendi kwenye mamlaka
Mamlaka anaziheshimu. Lakini Yanga kutokuheshimu mamlaka kaka hawajaanza leo. Washikwa na mwenyekiti ambaye ashafungiwa na TFF. Sawa. Washakuwa na msemaji kapigwa miaka 2 na TFF. Kila msimu Yanga wanaonywa na TFF. Mwakalebela, anu nani sijui Manara, huyu ALLY Kamwe, yani wote wanakuwa na kauli. Kwa sababu wanaamini kwenye nembo yao kuna mwenge kwamba mamlaka itakuwa inawalinda kila siku. Sawa. Kitu ambacho kinachomiza Yanga ni kitu hichi. Tarehe 20 kuna party hapo ya draw inachezeshwa.
ya CAF.
Sio Afrika wala wapi. Kwa maana inachezeshwa Asia huko. Mabara ya watu.
Tar
Katari huko draw ya CAF. Mnyama Simba ndani. Maana yake kwamba kiuhalisia sasa Simba na Yanga ni watu ambao inabidi tutenge maeneo ya kuzungumza. Sawa. Kwamba Simba ngwe labda na kina National Ahly, kina Mamelodi, kina Esperance de Tunis. Kwa sababu ukiangalia vilabu ambavyo vimebaki kwenye mashindano ya CAF season hii, Simba anashika namba 4.
waliobaki.
Kwa waliobaki kwenye mashindano, ataanza pale National Ahly, ataingia Esperance de Tunis, ataingia hapo mwamba huyu Mamelodi Sundowns.
Halafu anaingia mnyama Simba pale.
Kwamba nyie Zamalek Berkane hawatishi.
Wapo chini yetu wale. Ukitaka mtafute Yanga kimataifa, tumzungumzie Yanga kuanzia nafasi ya 17 kwenda juu. Maana yake timu ambayo iko nafasi ya 4 na timu ambayo nafasi ya 17 kwenda juu ni vitu vitu tofauti.
Kwa hamtaki kuzungumza nao. Mnachagua upande.
Lazima tutenge kwenye yale maeneo ya utani, kwa sababu Yanga hata kwenye fani ya mpira hawapo. Hata maneno Yanga sio maneno ya kimpira.
Hapo kivipi wakati wanashinda goli 6?
Sasa kushinda goli 6 kaka.
Au ule sio mpira ule. Sisi ndo hatujui, tunaangalia.
Yaani mashabiki wa Yanga kwenye fani ya mpira hawapo. Na ndio maana hata Haji Manara ashe kusema kwamba wale watu akizona wanazijua wenyewe. Wewe unafikiri kwa ni bahati mbaya ile?
Sio bahati mbaya.
Ilikuwa bahati mbaya ile?
Sasa utani wa jadi anasema
Utani wa jadi eh? Maana kwenye hii misimu minne Simba kaanguka. Kwa kwenye anguko la Simba miaka hii minne tulianguka sisi.
mnakubali mmeanguka.
Ndio msimu tumeamka sasa.
Na hamtajitetea mwisho wa msimu. Tulikuwa tunajenga timu.
Sasa utajiteteaje si timu utajiteteaje kaka? Unajenga timu kwa ajili ya miamba ya Afrika, sio kwa ajili ya Yanga.
Ah, okay. Kwa hiyo nyinyi hapa ndani hamjengi timu.
Hatujengi timu ndani sisi. Ule ni mtego.
Ukienda kimataifa ndo mnajenga timu.
Yaani mtego, timu inayojengwa hii ni chemistry kwamba game ya Saudi Arabia ile. Hiyo ndio mipango yetu sisi. Unajenga timu kwa sababu kwenda kuonyesha soka safi Saudi Arabia hapo. Na Simba sisi ni Waarabu.
Saudi Arabia mnaenda kufanya nini?
CAF Super Cup kaka.
Yaani mna mipango ya mwezi wa ngapi wa 6 huko ligi inavyoanza msimu ujao?
Sisi mashabiki tushaanza kumeki sasa hivi. Pesa ya kwenda wapi? Sasa hivi pasi zinatakiwa ziwe tayari muda wote.
Kwamba mshajipa ubingwa.
Kwa kutokana na timu yetu tuliokuwa nao sisi msimu huu. Tuna imani ya kuchukua bingwa wa Afrika.
Kwa hiyo nyinyi mnachofanya ni kuwakumbusha.
Unamkumbusha Yanga na Singida kwamba wajue misingi yao ni ipi. Mpira wa Afrika, wewe ukaenda Afrika nani mama ndio akupe mchezaji wake. Wewe ushaanza ligi. Sawa, ushaanza ligi. Unatoka unamchukua kocha wako na hapa Yanga. Kirahisi tu. Ushaanza ligi unamchukua beki wako tegemezi.
Sasa wameelewana?
Si ndio ule ujamaa? Ndio ule umoja wao wanaojua wao.
Nyinyi mmemchukua Kagoma yule naye sema alikuwa
Tulifanya biashara sisi. Wewe niambie Yanga na Singida fanya biashara gani?
Andamwile Kibabage.
Wamefanya biashara? Shilingi ngapi amenunua?
Milioni 30 zile.
Hivi kuna mchezaji milioni 30 wa ligi kuu? Wewe ushawahi kumuona wapi?
Si ndio Kibabage na.
Wachezaji wanatoka hapo wanachukua milioni 30 mpaka 40 ndio ndo cup. Wewe utamchukua mchezaji wa ligi kuu kwa milioni 30?
Kwa hiyo sio hadhi yao.
Ile sio biashara, wala wanapeana. Sawa. Na ndio maana issue ya Yusuf Kagoma, Yanga waliamini kwamba Kagoma atacheza Yanga. Kwa sababu wanajua kwamba Singida na wao si kitu kimoja. Sasa hasa Simba ndio timu inaongoza kuwa na wanasheria wengi na wasomi zaidi Tanzania. Ndio timu inaongoza kuwa na pesa nyingi kuliko timu yote Tanzania. Ndio timu ina boss tajiri zaidi kuliko mabosi yote Tanzania. Wote zidi Simba kwenye swala la maamuzi kama hilo. Kwa hiyo tukawaambia Singida na Yanga, nyie mtu na dadake, tutamchukua Kagoma na Kagoma atacheza Simba. Si walisema ombe msamaha, aliomba msamaha.
Hajaomba mpaka leo.
Mbona mpaka leo anacheza? Ah, tupore pointi basi. Sawa. Kwa Yanga na Singida wanachokifanya wao wanakijua. Hawajaanzia kuanzia kwa kina Feitoto, kwa kina Kaseke, si wanapeana tu wachezaji. Wewe unamchukua Israeli Mwenda, tunakuachia Mwenda, huyu hapo Mwenda chukua. Akusaidie. Unamwachia Mwenda anaenda Yanga. Wewe utakuwa na akili. Unamwachia Ziandambwila na kubeba anaenda Yanga. Kina Kibabago unawachia free anaenda Yanga.
Sawa Shebi.
Kisa si Yanga atakusaidia ufunge Simba. Wakati yeye mwenyewe ashamshindwa Simba huyo.
Si ndio timu iliyowafunga mara nyingi lakini
Kwa vigezo gani?
uwanjani kwenye mechi hapa.
Na ndio maana nimekuambiaje Tuzo.
Kitakwimu Yanga kawafunga sana nyinyi.
Kwani yes kaanzishwa mapema? Ukifuatilia mechi ambazo Yanga kamfunga Simba ni mechi ambazo ni za utata. Yaani kitu lazima uelewe.
Ila nyinyi
90% ya mechi ambazo Yanga kashinda dhidi ya Simba ni mechi za utata. Zamani Yanga ilikuwa ni serikali. Ama tuongee kila kitu hapa tuanze kuonana wabaya sasa hizi.
kwa nyinyi mkawa mnashindana na serikali.
Ikawa tunashindana na nchi nzima. Sawa. Ukija kuja labda nani uwanja wa Uhuru, wanajeshi wana support Yanga. Hawa. Baadaye tukawaambia fungue ansi timu zetu za majeshi chana na Yanga. Yanga tuacheni sisi tuibonde huku mtaani huku. Ndo Yanga ikaachiwa, ndo hichi kinachoendelea sasa hivi sasa. Yanga ameachiwa, anaditi tena na marefa. Sasa cheza mpira basi wa haki uonekane.
Sawa Shebi, tumalize. Wapo kileleni sasa hivi, nyinyi mna kiporo. Unawaambiaje?
Wapo kwa pointi ngapi?
Pointi 2 manake.
Pointi 2. Wana mechi dhidi ya Singida, si ndio? Shoga yao. Watakuwa kwa pointi ngapi?
Si walipata mechi ngumu sana kule Zanzibar, unasema shoga yao.
Sasa naye mzee wa tuzo, kwa akili yako, Singida atoe mechi Rita apeleke Zanzibar, nataka ushindi?
Wewe walivyohangaika Pacome anapiga ile goli.
Kaka, hata ukisikia zamani watu wanauza mechi, sio kama mtu anachukua mpira akajifunge. Yaani kuna kitu fulani analegeza tu. Singida angeamua kucheza mpira wake akiwa Riti pale Singida, Yanga alikuwa anakufa pale pale Singida.
Si uwanja ulikuwa unafanyiwa marekebisho.
Marekebisho wapi? Ulikuwa ni mpango. Yaani wewe kwa akili yako mzee wa tuzo, Singida atoe mechi Riti apeleke Zanzibar, amtoe Yanga hapa mpeleke Zanzibar. Nani anapata faida ya home advantage? Nani anamjua Singida Zanzibar? Singida lini alicheza kwenye uwanja wa New Amaan Complex? Yanga si yupo kule kila siku. Maanake unamtoa Yanga taifa unampeka nyumbani kwake. Anakufanyaje Yanga pale?
Kwa hiyo mechi inayokuja ameenda KMC
Sasa mimi mechi ya Singida na Yanga kiuhalisia yani. Mimi siwezi kukaa chini nikaumiza kichwa changu mechi ya Singida na Yanga, wala siwezi kuumiza akili yangu mechi ya KMC na Yanga. Hata jana mimi mpira sikuhangaika nao.
kabisa.
Kwa nini nihangaike na mpira?
Na KMC wamekujaje sasa?
KMC mapato wanajua wanachokifanya. KMC si wanaotoza ushuru kina ipo chini ya meya wa Dar es Salaam. Kwa ni mambo yale yale nani? 1 na 2.
Kwa hiyo unaambiaje hapo kileleni?
Kwani kocha alivyoenda alisemaje? Walisemaje? Si walipiga mikwara? Baadaye alivyotulia ulijua ametuliaje? Kujajua au sio? Kwa hiyo issue iko hivi, Yanga amekaa kileleni na aendelee kuwa kileleni, sawa. Lakini ikitokea siku Yanga na Simba tume level kwenye mechi, Simba atakuwa juu. Ataongoza ligi kipindi ambacho Simba hajacheza.
Yanga.
Yanga.
Ila wote mmecheza
Ukiona Yanga ataongoza ligi, nenda kaangalia kwenye idadi ya mechi pale. Yaani usipate shida. Bwana Yanga anaongoza kwa namba 1, kaangalia kwenye mechi ambazo kacheza pale. Sasa mechi 19. Kesho kutwa mechi 17. Ana mechi 20. Simba ana mechi 18. Tunaanza tarehe 19 tunacheza sisi. Tunazishusha. Akija Azam kapasuka anatulia. Tarehe 8 tunamwacha hapo, hatukutana naye tena sasa. Sawa. Kwa season hii narudia tena mzee wa tuzo.
na kwa njia zako.
Season hii sawa. Ubingwa wa NBC Premier League. Hata waungane vilabu vyote 8 vya GSM. Hakuna mtu akuzuia Simba sitatoa ubingwa msimu huu.
Si tunaweka nukta hapo, hata waungane vilabu vyote 8.
Sasa wekea nukta na hapa, Simba season hii ndo champion wa michuano ya CAF Confederations Cup. Na kwenye FA tunawaomba Yanga wapambane, wasije kalegeza mapema. Tukutane nao finali FA hapa.
Sawa, mimi na watazamaji wangu sisi ni mashahidi.
Na uitunze hiyo kaka. Sijaanza kuongea leo, toka msimu unaanza. Mimi nasema kwamba Simba msimu malengo yetu tunatoa mataji yote. Njia nyeupe inaonekana sasa hivi kaka.
Njia nyeupe inaonekana na mimi sina la ziada. Hii ni Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe na endelea kuenjoy kile ambacho tunakuletea. Huyu ni Shebi Shabani. Yeye alikuwa anazungumza kile ambacho anakiona kwa upande wake baada ya wananchi kurejea kileleni tena baada ya kushuka mechi dhidi ya JKT, sasa wamerejea tena, lakini mnyama ana faida ya kutocheza ama kuwa na kiporo. Mambo yataenda hivyo mpaka mwisho wa msimu kama ambavyo Shabani amesema, tutunze kile ambacho amekiongea. Asante sana kwa hivi sasa na kwa heri.